Ya taarifa, sijui kama ameshatunga huo wimbo. Hauwezi ukawalipa watu mahela wanaiba, ni majambazi, kwa kwenda kusema neno taarifa bungeni. Kamata hao nao ni wezi tu kama wezi wengine. Mkiona kijana amekamatwa ameiba kuku, na hawa nao wa taarifa ni wezi. Kuna mwananchi kweli anahitaji taarifa? Mwananchi anahitaji katiba mpya. Pambaneni watu wapate katiba mpya, sio taarifa. Taarifa inatuhusu nini sisi wananchi? Tarehe 7 tunatoka kwa mambo mengi, mojawapo ili mnaloona huyu Tundu Lissu anateseka, na wao wanakuja na kejeli, Lissu hajafungwa. Nchi ina shida, watu hawana kitu, watu wamefilisika, watu wana shida. Nitawachezeshea hapa klipu mbili za watu wenye shida, Watanzania wanaoteseka. Nimejaribu kuchukua kama mbili tatu, mtasikiliza. Ambaye atakuwa na moyo wa kusikiliza asikilize. Hii ni dalili ya kwamba nchi ni mbovu, wananchi wanaishi kwa shida.
Niambie sasa, ile elfu mbili unaingiza kwa siku au 3,000 unaigawaje pe nyumbani kwenye kula nini?
Sikilizeni,
Maana ni pesa ndogo sana. Hebu niambie unaigawa vipi?
Ile pesa naigawa.
sikilizeni, na kunywa maji kidogo.
Kula chakula tunachokula sisi tunatumia kula ugali, mboga natumia kwenda kununua kwenye migahawa yale maharage wao wanakulia na chapati au mandazi.
Sole. Aya,
Mimi yale ndio nafanya mboga. Basi hata tukila na mchuzi mchuzi ule, mradi siku imefanyaje, imeenda. Sio kwamba niende sijui katafute nyama sijui nini vitu vizuri, hakuna. Mboga yetu ndio hiyo. Si unajua kuna migahawa watu wengi wanapika maharage ndio mboga yetu.
Ile maharage ni 500 yale.
Sasa ile 500 ukinunua hivyo hivyo tunakula siku zinaenda.
huyo ni Mtanzania.
Sasa ile hela mimi na balance huwa naweka mpaka ikifika tarehe ya kulipa nalipa.
Sama niforwardie hiyo video kaka.
Okay,
Hiyo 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 3,000 naweza nikaweka 1,500 kila siku ukiweka, ina mbona inatosha.
Kwa maana hiyo pale nyumbani kuna wakati amuli, labda ni mchana hivi napita bila kula.
Kama hivi mchana hatuli. Imeshapita hiyo. Tukirudi jioni ndio tunapika tunakula maharage yetu gengeni.
Kama siku unakula mara ngapi?
Tunakula mara moja tu usiku tu, mchana sipo nyumbani. Sasa nakula nini sasa mchana sipo, nimekuja kutafuta. Kwa hiyo mchana sipo nyumbani.
Niambie.
mmesikiliza sasa. Huyo ni Mtanzania anakula mara moja kwa siku. Huyu ni bibi, mnaiona sauti tu ni nzuri tu, lakini ni bibi mwenye miaka 70.
Sama, naomba niforwardie hiyo video tuipeleke nani juu.
Nitakufuadia. Huyu ni bibi ana miaka karibu 70, ana sauti tu nyororo tu, mnaweza kuona kama ni binti mdogo. Ni bibi anahangaika. Huyu ni Mtanzania mwenye nchi ambayo ina madini, ina almasi, ina madhahabu, mauranium, makaa ya mawe, matanzanite. Anakula mlo mmoja na mboga yake anaendea yale makombo ya kwenye mavibanda. Mmemsikiliza hapa. Maharage yanayobaki baki kwa wateja kule ndio anaenda kupitia kalisha watoto wake. Huyu ni Mtanzania. Asilimia karibu 70 ya watu ambao wanaishi maisha ya shida ni wengi Tanzania, ni wengi. Alafu mtu anakuja hapa anaanza kupiga piga kelele, oh, Watanzania hawahitaji kuandamana, Watanzania wanahitaji mabarabara. Huyu anahitaji barabara gani? Anakula mlo mmoja. Alafu mtu mwingine kaiba bilioni 161 anaambiwa kachekewe. Huyu hapa bibi anaambiwa toka, toka barabarani kwanza, mnaharibu mabarabara. Nimemsikia Chalamila. Alafu mtu tusiandamane, mtu tusihitaji katiba mpya kwa maisha haya. Huyo ni mmoja, huyo ni mmoja ambaye ana shida. Huyo ni mmoja nimewawekea maisha yalivyo magumu, eh? Huyo ni mmoja. Sikiliza mwingine wa pili hapa, afu baadaye nimalize.
Vipi kuhusu familia yako, watoto wako wako wapi?
Mimi naongea ukweli wangu.
Mimi watoto wangu nimezaa sana, lakini Mwenyezi Mungu hakutaka kunipa, akachukua, nikabaki mimi peke yangu, nikabaki peke yangu na watoto wa ndugu zangu, lakini sio anisaidie kwa kila siku, ni vigumu, lazima mimi nijitume mwenyewe. Ehe, sio siseme kama ndugu zangu wanisaidii, watoto wa ndugu zangu wananisaidia, senti mbili tatu wananiletea, lakini sasa mtu hata mwezi, miezi miwili, miezi mitatu hujamuona, na ana watoto wake kule nyumbani, na kama ana watoto wake ana mkewe kule nyumbani, yeye afanye nini? Ndo aniletee mie kula? Ni vigumu. Babu atutengana, babu amefariki. Ehe, ametangulia mwenzangu, Mwenyezi Mungu kampenda kamchukua.
Lakini mwanzo wakati babu yupo maisha yenu yalikuwaje?
Babu yupo, maisha yangu kidogo yalikuwa mazuri, tulikuwa tunasaidiana na mimi haya machupa nilianza kuokota kabla yeye hajafariki. Ehe, nikamwambia tushakuwa wazee na sisi hatuna watoto, ngoja mume wangu tujisaidie. Akanambia nenda mke wangu kafanye kazi hiyo, nimekuruhusu. Nikashukuru.
Huyu naye ni bibi ana miaka 75 anaokota makopo. Yule wa kipindi kile niliwaonyesha anaokota makopo. Hawa wabibi wanakaa kwenye nchi yenye madini, wanakaa kwenye nchi tajiri yenye maziwa maziwa makubwa, kwenye mambuga ya wanyama. Nchi tajiri haina kitu chochote ambayo haina, na wana umri mkubwa. Nchi zilizoendelea au zinazopenda raia wake, hawa wabibi wenye miaka 75 wanatakiwa wakatege tu benki wapewe hata 300,000 benki tu wapewe. Wako wangapi? Wako wangapi katika Watanzania milioni 70? Tukiwachambua hawa miaka 75 wako wangapi? Wanaweza wasifike hata milioni 4, hata kwa hiyo milioni 10 serikali inashindwa kuwapa laki mbili mbili. Leo angalia maisha wanaoteseka. Nikizichukua hela alizoiba Makonda nikazigawanya tu kuwapa laki mbili mbili hawa wazee wa miaka hii, tunaweza tukawapa kwa muda gani? Angalia wazee wanakufa tu hawa. Alafu leo tunasema tuandamane, mnataka kutupiga. Leo tunasema tuandamane, oh, mnaandamana tutawaua. Mnatuulia nini wakati mmeshaua, mnaua watu? Anayekula mlo mmoja tayari mmeshamuua. Mnataka muue vipi? Mnataka muue vipi? Mbunge au waziri anaidhinisha trilioni 1 kwa matumizi ya kawaida. Leo kuna watu wazee wana miaka 75 au wanakula mlo mmoja kwa kuokota makaratasi na madumu. Mbunge anaidhinisha trilioni 1 kwa ajili ya matumizi ya kawaida, akale bata, akale bata Dubai, kikao kikafanyikie China, kikao hivi. Nyie wa Tanzania mmerogwa? Tarehe 7 twende tukawatoe hawa, hawafai. Twende kwa fujo, tutoke wengi, washindwe mpaka pa kupita. Tutokeni wengi, tusiogope, tusiogope. Angalia watu wanavyoangamia. Hawa nimewaonyesha mfano na ni wako wengi kweli kweli, ukifuatilia kwenye mitandao unaona. Leo hii CCM imeua chokolaa wote, imewaua chokolaa wote siku ya Moshi 29, imewaua wale watoto wanaolala mitaani kwa sababu ilikuwa ni kushoot shoot shoot, imewaua wote. Kule Mwanza kuna sehemu watoto tunawaita watoto wa kuleana, wote walikufa Moshi 29, wote waliuliwa. Wale wanaokaaga pale, mnaotoka Mwanza mnajua wale watoto wa kuleana, sisi tunawaita watoto wa wakoma, wamewaua wote
Kuleana, yes. Kuna kituo kwanza kinaitwa Kuleana, wako hapo, wamepigwa risasi wengi tu, wengi tu.
pale Kuleana. Nakifahamu kile kituo na mwenye kituo namjua. Umeona? Zana natoka huko huko kwenu Musoma huko. Namfahamu yule mzee. Umeshaona? Wamewaua wote wale vijana wote bila hatia. Nilisikia kamsemo kanasema kamkuu wa majeshi kila mtu akae ndani asitoke. Nikamsikia mama mmoja anasema hivi watoto wa kuleana wanayo ndani. Kitu kama nimemsikia mbunge kale kabunge machachari kale kabungeni, nimekasikia kanaongea kitu kama hicho.
Kuna watoto wengine hawana nyumbani, wataenda wapi? Mliwaua, waliwaua wote, iliwaua wote. Serikali ya CCM iliua watoto wa kuleana wote, na watu wa Dar es Salaam wale wanaoombaomba kwenye magari wote, iliwaua wote, wote iliwaua. Mimi nakumbuka pale Mwanza kulikuwa na kijana mmoja naye anakaa maisha ya vile, alichukuliwa na tajiri yangu nilikuwa nafanya naye kazi, akamlea. Leo ana maisha mazuri, tuko Dar es Salaam na mke na watoto. Sasa angalia hawa mliwaua wote wote. Mbona huyo mwingine alichukuliwaga na mtu ana watoto? Sasa na wenyewe walikuwa na wengine wako kwenye mikakati hiyo, lakini mmewaua wote. Watanzania, tarehe 7 mwezi wa 7 hii iwe fundisho, iwe fundisho, iwe fundisho kwa hii serikali. Hakuna anayeitaka hii serikali hata mmoja. Mifano mnaiona kwenye mikutano ya Chadema, mfano mnaiona kwenye comment, mfano mnaiona hapa. Linganisha live yetu hapa na live ya Kataa Maandamano. Linganisha live yetu hapa, linganisha na nendeni kule mkaangalie. Wakijitahidi sana ni watu 80, waongeze na maroboti. Lakini sisi tusipofanyiwa figisu hapa tunapiga kweli kweli. Tuna watu wengi kweli kweli wanaotutaka sisi. Jana nilienda kwenye hizo live zao, nimejificha tu pale chini ninasikiliza. Utumbo mtupu. Kuna mtu alipanda na kujaga hapa, anabishana nao tu, mimi naona mnajisumbua. Wale wanapewa hela kwa ajili ya kutafuta yale majinga. Wanapewa hela kwa siku kutafuta yale majinga. Hivi nyie wa Tanzania, hivi huyo Mwaipopo anaweza akajibu hoja za Chadema? Anaweza akajibu hoja zetu hapa? Mwaipopo? Subutu. Mtu yoyote wa CCM ili atujibu sisi, aidha atutukane matusi, aidha atutishie kutuua. No comment. No comment. Mtu yoyote wa CCM ili amjibu mwanaharakati, ili awajibuni nyie mliopo hapa, lazima atukane kumamayo au nitashika risasi nikuue. Mfano Mwandambo, mfano Mwaipopo. Nadhani mnaiona picha sasa. Nadhani mnanielewa. Nadhani mnanielewa. Hii tutokeni tarehe 7. Haya maandamano sio ya Chadema, ni maandamano wananchi walio na hasira. Kwa sababu bunge wamejiweka makusudi tu ni wezi, hawajachaguliwa na mtu. Uchaguzi mliuona, watu wote walichoma kula, kula zilichomwa moto. Kule Mwanza waliiba gari la kupigia kula, gari lile la tume. Waliiba gari la tume, lile skeni limejaa hayo manini. Wameliiba vijana wakaenda siku waliyapeleka wapi yale makula, lakini unaambiwa eti wameshinda. Niwaulize mliopo hapa, wakati inafanywa kampeni tulikuwa wote tunapiga nondo kwenye vyombo vya habari, hatujaona mbunge akifanya kampeni. Tuambiane hapa, kwenye kampeni tulikuwa tunaona ushindani wa Zitto Kabwe na Baba Levo, alafu na Samuya mwenyewe akishindana na wananchi. Basi uchaguzi ulikuwa hivyo, ulikuwa ni Baba Levo na Zitto Kabwe na Samuya na wananchi. Basi yale manywinywinywi manini yote tulikuwa tunaongea hapa, wote tulikuwa pamoja, Baba Levo, Zitto Kabwe. Lakini leo kuna wabunge 400 mle, wametoka wapi? Wale wote wameingia kwa wizi. Ndio maana mnawaona sasa hivi tumewatungia jina, tunawaita taarifa. Tena unaiita mara tatu, taarifa, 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 kwa sababu yanaongeaga taarifa kama vile nyumbu zinaomba maji. Utazani nyumbu zinaomba maji. Anapoguswa huyo mama yao tu, taarifa, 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 mwenyekiti, taarifa. Yani ni ujinga wa hali ya juu, ni ujinga wa hali ya juu. Tangu wameingia humo na wizi wao na ujambazi wao, nani amemwona mbunge anayesimama kwa wananchi? Nani? Hakuna mbunge aliyesapoti wananchi na hakuna mbunge aliyetoa pole kwa ajili ya kufiwa. Watu wamekufa 10,000. Hatuwezi tukakubali hawa watu wote walioko bungeni, siku nchi ikigeuka wafungwe. Hawafai, hawafai. Leo yanachambwa na wabunge wa Zanzibar, yamo yanachambwa kweli kweli, lakini yamo kama misukule, ni mamisukule.
Ni mamisipule. Kinchi kina watu 1,500,000, yenyewe yako milioni 60. Taarifa, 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 taarifa. Wenzao wanakuja na hoja, wanawatetea watu wao. Yenyewe na nchi tunaongozwa vizuri. Leo Wazanzibari wanaweza wakajisifu, big up Zanzibar, wabunge wao wanasimama na wananchi wao. Yenye pata taarifa, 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 taarifa. Majinga hayafai, kwa sababu yameingia kwa damu za watu. Ndio maana yametolewa, ubongo umetolewa na Mungu. Hawaongei kwa hekima kwa sababu wametolewa, wameingiziwa shetani. Wameingiziwa shetani kwa sababu wanaua. Alafu mje hapa CCM mseme kwamba naropoka. Mmemuua Polepole, mmemuua Mdude, mmemuua Soka, mmemuua Chaula, mmemuua Alikibao, Mawazo, Ben Sanane. Mtapata akili nyie? Alafu baadaye kuona roho za watu zinaumiza, wana ndugu wale. Alafu mnakuja mnasimama kwamba tutaua mara mbili kama tulivyoua mwanzo. Angalia mnapowaambia wananchi wenu tutaua tena. Mnapata wapi hiyo jeuri? Nani anawatia nguvu ya kuongea hivyo? Nani? Mtanzania ambao utakaa ndani tarehe 7 na wewe ni tutakuona na wewe ni CCM tu, na wewe muuaji. Hawa wameua watu 10,000 bado wanatoka wanasema tutaua mara mbili ya hiyo. Alafu sisi wa Tanzania tumekaa tu. Kweli? Malawi wameona basi tu la Afrika Kusini linavuka boda, watu wote wametoka wote Malawi. Alafu sisi ndio sisi tuna jeshi kubwa. Hatuna jeshi. Wanajeshi wote ni mazumbukuku, kuanzia polisi mpaka JW, wote hawawatetei wananchi, au wako upande wa wananchi, wamesimama kwa mtu mmoja. Uwezi ukaacha watu milioni 60 wanakufa, mnaangalia mtu mmoja. Huo ni utaila, huyo ni mtu hana akili. Unamsimamia mtu mmoja tena mwenye miaka 70 ambaye kibibilia na Qur'ani ameshakufa, ameshakufa. Simamieni hawa vijana chipukizi, yule ameshakufa kwa maandiko. Ukitimiza miaka 70 wewe ni mfu, kwa sababu ndio tunavyoambiwa kwenye vitabu, au uongo? Miaka ya kuishi. Leo tunamsimamia mtu ambaye anaelekea kufa. Tunaua vijana wadogo wadogo, tunaua mpaka watu wa miaka 2. Huyo hapo kapanda, huyo kapanda, kama sio UVCCM huyo, basi kuna mkono wa mtu. Hebu fikirieni, Samuya anakimbilia si miaka 70 au 80 huko. Leo mnaua vijana mpaka wa miaka 2, mmeua vitoto, mmeua watu wengi kumlinda mtu mmoja. Na nyewe wabunge wa mchongo mnaona hiyo ni sawa, kwa sababu mnaingiza hela matumboni. Hii damu haitapotea, mnakwenda kudhalilika. Alikuwepo Mobutu, alikuwepo Mobutu, amelitawala jeshi lake kama maji. Alikuwepo mtu anaitwa Kamuzu Banda Malawi hapo, alikuwa anaitwa Kamuzu Banda. Mobutu, sijui nyewe mlikuwa wengine mliwasikia. Alikuweko Jamhuri ya Kati mtu anaitwa Bokassa. Hayo yote ni majamii ya Samuya nayo yataja ao, lakini wametoka madarakani. Muulize mtu Kamuzu Banda mpaka akajiapisha rais wa maisha, lakini alitoka na watu walimfunga jela akiwa na miaka 90 sina ngapi, akafa na uzee. Watu hawakutaka mchezo, alinyonga watu wengi kwelikweli. Bokassa alikuwa rais wa Jamhuri ya Kati huko, si wapi huko. Wao tulikuwa tunawasoma tuko watoto, mauaji kama wanavyoua akina Samuel, lakini wako wapi leo? Na mavyama makongwe yote yameisha, limebaki hili chama tulitoeni. Ilikuwepo KANU imetoka, ZANU sijui imetoka, yalikuwepo Mafrelimo huko Msumbiji, vyote vimeshacha, lakini CCM imeshikilia tu. Kwa sababu gani? Katiba mbovu.
Aka kakipengele ka mwenyekiti wa CCM mkuu, amiri jeshi mkuu, aka ndo kanawapa kiburi, aka ndo kanatoa kiburi. Tutoeni hii katiba, tuwatoeni CCM. Tukiwatoa CCM, nyie wote mtaishi maisha mazuri, wote mtakula vizuri. Wengine hamjala hata nyama, mnakosa kula nyama, lakini nikiwaambia hapa kitakuwa kichekesho. Tanzania ni nchi ya pili kwa kuwa na mifugo wengi Afrika, lakini hamli nyama, hamnywi maziwa kwa sababu ya mpangilio mbovu wa nchi. Hauwezi ukawa unaongoza kwa wanyama na mifugo wengi Afrika, alafu wananchi wako hawaijui nyama, wanakula matembele na mavibua. Na kuna libunge moja la Pemba kule, eti kazi yake kusifia samaki tu za baharini, linatuona sisi tunaotoka ziwani eti hatufai. Mimi utanilisha likaa. Kuna masamaki mengine ukipeleka kule kwetu tunacheka, eti unaniletea kaa nile kaa mimi linge unilishe linge. Kule kwetu Mwanza tunayaita mange, kule kwenu pwani si mnakula. Utakuta vijana kijiweni, sisi kule tuna samaki wetu tunaita sato, kuna samaki inaitwa njusi, kuna samaki inaitwa nembe. Wewe umekula nembe mtu wewe waziri wewe mwenye masharubu, wewe unazijua nembe? Nembe zilizokaangwa unazijua? Unaijua njusi? Samaki zeruzeru hiyo baba, iko ziwa Victoria, zeruzeru hiyo, bonge la samaki linaitwa njusi, kama tatu afu inakataa kama Liaji Manara. Muulize mtu, watu wa Mwanza mpo, andikeni njusi, wanaijua. Ziko samaki mle, tuna samaki aina nyingi. Kuna mbete, samaki na mdomo mrefu, imo kwenye ziwa Victoria. Nyie mmekaa tu mnazaniaga sato tu. Ziwa Victoria samaki waliotoweka, wakati tunasoma shule tulikuwa tuna aina 500 zimetoweka, lakini sio nyingi sana. Lile ziwa msilione la kitoto, lina samaki aina karibu 500. Wengine mnajua sato tuna sangara. Sisi tuliokulia pale tunazijua. Kuna mbete, kuna gogogo, kuna ningu, kuna samaki aina nyingi. Gogogo hiyo mnaijua? Wewe nasema na wewe waziri wa Zanzibar, wewe unaosema masharubu. Kuna gogogo hiyo ina mfupa mrefu, hailiwi na mnyama yoyote nani ziwani. Mnenda mkasome huko historia, mnaodhania eti nyie tu kwa sababu mmetokea pwani huko ndo eti ndio bora zaidi. Hapana. Kila mtu na alikozaliwa. Hata kuogelea Wakerewe waulizenu huko Wakerewe. Wanajua kuogelea huko Mwanza Wakerewe utazani yani wanakimbia mpaka na mamba. Kwanza kuna utaalamu wa kushika mamba inakimbia kama umeme. Mimi sijui kama pwani ipo hiyo. Nendeni huko Ukerewe mkaone. Watu wanaishi wanakimbia na mamba. Kwa hiyo kila sehemu na vitu vyao. Kwa hiyo ukianza kuchamba chamba hata sisi tunajua. Mimi unilishi masamaki ya baharini zaidi ya kunilisha pweza. Siri mengine. Siri masamaki mengine kama madudu, kwani sina yaona? Mengine kama manyoka. Utamlishaje mtu wa kule Mwanza? Ipo samaki kama nyoka inaitwa kamongo. Samaki ndefu kweli kweli kama nyoka, lakini wakazi wa pale awali Wasukuma hawaili ile samaki, wanakula Wajaruo, watu wa Kenya, kwa sababu kuna kaimani fulani pale Mwanza kwamba lile lisamaki ukilifunika kwenye sufuria muda mrefu linageuka nyoka. Kwa hiyo atuli, tulikuwa atuli, tukiona mtu anakula tunaona anakula nyoka, lakini ndio samaki inaopendwa na Wahindi. Wahindi ndio samaki yao, na kipande kimoja ni very expensive. Kipande kimoja cha kamongo kukinunua ni make ni fillet tupu lile lisamaki, halina mifupa. Kwa hiyo kwa sisi kule tunasemaga ni nyoka ile. Watu wa Mwanza mnajua inaliwa huko Kenya, Wajaluo ndo wanakula sana, wanafananishwa kamongo. Hiyo samaki yenyewe kwanza kuipata sole sole, nimetoka kidogo kwenye nondo, unaivua kwenye matope kwa mkuki. Ulishaona samaki inavuliwa kwa mkuki. Anyway, turudi kwenye nondo. Nilikuwa namwambia huyo mzee wa Kambale, mwambie na sisi tuna aina, mwambie ziwani aje kule, tuna aina 500 mle ziwani, asikae nini tu akapiga kelele Kambale Kambale, yeye anajua sato tu. Mwambie kuna gogogo, kuna nembe, kuna ningu, kuna furu, kuna sato hizo anazozisema. Yaani kuna vimote, Wengine ndio mnazisikia leo. Tupo na sisi tunazo aina nyingi, 500 sio mchezo. Ziko zingine upande wa Uganda, maana hili ziwa kubwa linaenda karibia na Egypt huko kwenye ukondo. Kwa hiyo kuna maeneo samaki zingine hata hatujaziona. Sijui kama mnanielewa. Kumbukeni hilo ziwa ndio la pili kwa ukubwa duniani. Kwa hiyo kuna samaki.
Ni sisi ndo tunaoumia wananchi, tunajua kabisa hata biashara nyingine zinakuwa haziendi popote. Tunapopandishiwa gharama za maisha, vitu mbalimbali, unaenda sokoni na 100,000, yani unachanganyikiwa. Ikifika hatua unawaza kwamba hata huyu mtu ambaye amekutuma sokoni, basi usiweze kufanyaje, yani unatamani usinunue vile vitu, au ungemwambia aende mwenyewe, kwa sababu hela haina thamani sasa hivi, hakuna kitu kinachoendeka. Unatoka unaenda kufanya kazi, lakini wapi, unarudi akili inauma. Sasa ndugu yangu, jiulize, ndugu mwananchi, kama tayari ushakuwa na watoto, jifikirie watoto wako unawaona wapi baada ya miaka 10, 15, 20 mbele, unawaona wako kwenye maisha gani? Kama tusipobadilisha maisha sasa hivi kwa kuwasikiliza hawa serikali haramu, basi tusije tukamlaumu Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu sio kwamba ameacha kututetea Tanganyika, ni kwa sababu anataka tunyanyuke, tuchukue hiki kitu ambacho alitupatia kama zawadi na tujivunie kuwa nacho, kwa sababu Mungu ndiye aliyetupatia. Kwa hiyo ninahitimisha kwa kusema hivi, choma choma ambayo mnaisikia ni tunaenda kuchoma mali ambazo tumenyang'anywa na wana CCM. Mali ya Mtanganyika, mali ya mwananchi yeyote halali haitaguswa, na hata ikitokea mmojawapo baina yetu ambao tutaenda kuandamana akachoma mali ya mwananchi ambaye si CCM, ambaye hajaiba mali kutoka kwa wananchi, sisi wenyewe tutamshughulikia. Yani hakuna haja hata ya kusubiri, kwa sababu sasa hivi tunajua hakuna mahakama, hakuna polisi, hakuna magereza, hakuna nini, vitu vyote vimemilikiwa na nani? Na hao wana CCM. Kwa hiyo ni kwamba kila kilichonyang'anywa kutoka mikononi mwetu wananchi, jiandaeni kukipokea kwa mikono yote. Jiandaeni kukipokea kwa mikono yote, na usisubiri kusimuliwa. Hakikisha unatoka, mwambie jirani yako, amwambie jirani yake, jirani yake amwambie jirani yake, mwambie kwamba maisha yako yote ambayo umekuwa ukiteseka, unaenda kufanya biashara, biashara ziendi, lakini kodi ambayo wanakuja kukuomba hata iendani na mtaji ambao umeweka kwenye biashara zako. Mwambie sasa huu ndo mwisho, waambie sasa hii ndo wakati ambao nchi yetu inatakiwa irudi mikononi mwetu. Ndugu Mtanganyika, kitu pekee kwenye maisha ambacho hatuwezi kukirudisha ni muda. Kwa hiyo huu muda tukiuacha ukapita, tukashindwa kuutumia vizuri sana, basi nawaambieni hatutapata muda mwingine. Nawaambieni ndo kabisa, yani hali tutakuwa na hali mbaya kuliko sasa hivi mnavyoiona. Kwa hiyo choma choma inawahusu CCM na vibaraka vyao wote. Hizo baiskeli ni tunatia moto. Baiskeli za hizo Samia Suluhu alizoziweka, Samia Suluhu ana hela ya kuwapa? Yaani anatumia kodi zetu afu mshahara wetu eti ananunua vibe. Hizo nguo zenu za kijani tunatia moto. Masheli hayo like oil ya Kikwete ambayo yamezagazwa sijui wapi huko, yote yanatiwa moto. Magari yale ya Esther ambaye jamaa alijitetea kwamba sijui ni ya sijui jina gani, yanatiwa. Yani chochote ambacho ukijua, hata we mwananchi ukijua kuna mali tumeisahau ni ya mwana CCM lakini ameiba, ni kodi ya Mtanganyika. Kila siku unafungua biashara haziendi, we kazi yako ni kulipa tu. TRA wanakuja wanakufungia, wanaweka yale makufuli makubwa, tunaweza kukimbizana tukiwaona TRA wanakuja wanaweka makufuli mawili, tunaenda kubembeleza huko, wanatutoa hela tuna, yani moyo unasikia kabisa kama umepatwa na nini. Wakati ndo huu. Tokeni ndugu Mtanganyika, usisikilize maneno ya serikali haramu. Tangu imeanza kukuumiza umepata nini ndugu yangu? Tangu umeanza kuwakomba matako umepata nini? Tangu umeanza kuwasikiliza wanakudanganya, wanakupa promise ni nini? Wanakupa, oh Mungu wangu, yani wanakupa ahadi ambazo hazitimiliki. Ni lini?
Feki, ahadi feki, dada nani?
Ni muda ni muda
Ahadi.
tangu amekupa ahadi ni muda mrefu sana. Yani sasa hivi hadi mtu ambaye ana akili kidogo ana uwezo wa kutambua kabisa hao walivyokuja kuomba kura. Kumbuka na wakumbusha wananchi, ndugu Mtanganyika, kama kweli wewe unamwamini Mungu, leo jisemee, ulipiga kura? Jibu ni kwamba ukupiga kura. Zilitoka wapi? 98% hiyo walishindaje?
Kama walishinda 98%, kwa nini mpaka sasa hivi hawawezi kueleweka? Kwa nini mpaka sasa hivi wanabaa? Kwa nini mpaka sasa hivi wanateka watu? Kwa nini sasa hivi mpaka wanafira vijana wetu, waume zetu? Miaka ijayo hatutakuwa na wanaume. Miaka ijayo umezaa mtoto wa kike, kupata mwanaume itakuwa ni shughuli, kwa sababu wamegeuza vijana na kuwalawiti. Wewe kama mzazi unakaa nyumbani una raha gani? Leo unakaa nyumbani kwa sababu una roho mbaya. Kama wangekuwa wamemlawiti baba yako, ungekaa ndani? Kama wangekuwa wamemlawiti kaka yako, ungekaa ndani? Kama wangekuwa wamemlawiti mme wako, ungekaa ndani? Kama wangekuwa wamemlawiti mtoto wako wa kumzaa, kumtoa tumboni mwako kwenye kiuno chako we baba, ungekaa ndani? Tuache roho mbaya, tutoke Watanganyika, tuungane kwa pamoja. Na cha kuwakumbusha tu, mimi binafsi nina mtu wangu ambaye yuko ndani muda huu katika maandamano haya ambayo tunaelekea. Tumshukuru Mungu kwamba hawatatumia silaha kwa sababu wanashindwa namna ya kufuta ile ambalo washalifanya kosa la kuua watu zaidi ya 10,518, lakini ripoti yao ya kijinga ikaja kusema waliuawa watu 518, yani wakaondoa watu 10,000. Na si tu kuwaua tu tukapata mili yao, wakasaga mili. Nyie wazazi mna akili kweli kukaa nyumbani msiandamane tarehe 7? Watoto wenu hamjawaona. Tunaposema mtoto, hata sisi ambao hatujazaa, wale waliokufa ni watoto wetu. Mwanamke unapokuwa umeshazaliwa mwanamke, wewe huyo ni mtoto. Mtu yeyote ni mtoto wako. Unakaa nyumbani, roho mbaya. Hatuna uzalendo, hatuna umoja. Nchi nyingine anauliwa mtu mmoja tu, nchi inaandamana, kinalindimka mpaka unaeleza na unapelekwa na sheria inashika mkondo wake. Sasa tusikubali. Sitaraumu mtu yeyote, najua kwamba huu ulikuwa ni mwanzo wa sisi kunyanyuka na hatutarudi nyuma. Tunavotoka maandamano yetu ni ya bila kikomo. Yaani namaanisha hivi, kama itatuchukua saa moja kurudisha nchi yetu sawa, itatuchukua siku moja kurudisha nchi yetu mikononi mwetu sawa, itatuchukua wiki nzima sawa, lakini tunavotoka haturudi nyumbani mpaka nchi yetu tunairudisha mikononi mwetu. Kwa hiyo wananchi, choma choma, kuwa na amani kabisa tere, jiandae kabisa kutoka tarehe 7. Choma choma inamuhusu CCM aliyeiba mali zetu, kama wakina Kikwete kuiba mali zetu, kama akina Kikwete wamechukua mayadi wameyaweka pale, kama akina yani wewe usije ukawa na mali yako ukawa sijui na duka lako, sijui ukawa na kitu chako ukawaza kwamba sasa waandamanaji wewe unatuhusu vipi? Wewe tu kwanza kwa kipi? Tunatamani hata utoke hapo kwenye hiyo biashara ndogo uweze kuwa kwenye biashara kubwa, uwe mfanyabiashara mkubwa, uweze kuuza biashara zako ziweze kwenda nje. Ndio maana hata Tanganyika sasa hivi sisi biashara, ukiangalia nenda kwenye mataifa makubwa haukuti bidhaa kutokea Tanganyika, na Kenya wanatuzidi mbali sana. Ukienda kwenye waulize watu wote walioko huko diasporas, wanakutana na bidhaa lakini nyingi zinakuwaga zinatoka East Africa. East Africa ni Kenya. Lakini sisi si tunalima kila siku, wazazi si wanalima kila siku. Kuna kitu gani ambacho kimetoka na kumfanya hata mkulima awe na thamani? Sasa ni wakati wa kutoka. Haiwezekani wazazi wetu wamekuwa wakilima tangu tumezaliwa mpaka dakika hii tunaona wanalima, lakini bei za mazao wanapangiwa wao, eh? Yaani unataka wewe uende shambani uiname uchoke, alafu bei ukapangiwe na mtu kule amekaa kwenye kiti na AC na mpuliza. Hapana, ni muda wa kutoka ndugu yangu. Toka mzazi, toka babu, toka bibi, toka kijana, toka. Kama wewe sio mlemavu, hauna changamoto, hauumwi, toka, kwa sababu tunapolikomboa taifa wewe hatutakutoa kwamba wewe sio Mtanganyika, utabaki. Kibaya zaidi ni kwamba hata tunapolikomboa taifa, hata wale wajinga mashetani maibirisi wa CCM bado tunakuwa nao. Kwa hiyo na wenyewe tunawasaidia kuwakomboa. Kwa hiyo tunatoka choma choma haihusiani na mwananchi yeyote, inahusiana na wezi, vibaraka, wanaharamu, maharamia ambao ni viongozi wa CCM na wale wa staff na ambao wanaendelea. Asante host. Hapa juu ni kwamba live ipo ama haipo?
Eh? Wataputapu imeganda.
Ah, ipo sawa.
Ah, aendelee mwingine DJD. DJD, hebu fungua mic hapo.
Kiongozi Tito.
Safi. Karibu.
Okay. Bana. Hapa naingia ndani, nilikuwa nimeenda misele fulani hivi na Buguruni.
Eh.
Sasa wakati narudi maskani nikapita Kafika maeneo ya Ubungo pale, kutana na askari wawili, askari mmoja ile mashine ilikuwa ameshikilia ile, nikajitahidi kuizoom vizuri, akasema wasenge hawa kweli hatuwezi kwenda kinyonge, yaani kwa ile mashine ilikuwa ameshikilia na alivyokuwa serious vile.
Ngoja basi tu.
Na sio huyo tu, na hawa wasenge wote ambao wanakuwa Kariakoo pale tunawaona pale Ilala, saizi bodaboda wanateseka sana kule na wamevaa kininja kabisa. Kwa hiyo kwa usiliasi ule inazidisha kuwa hawa jamaa kama alivyoongea Sabidizi hapa, hatuwezi kwenda kijinga na kinyonge. Shauri yako wewe, utaenda kinyonge nyonge. Kwa hiyo toka tu fresh na ulipokuwa mnyonge mnyonge, shauri yako, kwa sababu hakuna kigeni chini ya jua, hakuna kigeni kwa hapa TZ. Kila kitu unafahamu kinachoendelea. Sasa wewe ni nani mpaka utoe kinyonge? Yaani wewe ni nani? Na sisi tunaongea na tunaki kuongea kwa sababu sisi hakuna mtu ambaye ametuzuia tusiongee. Tunaongea na live, tutaongea live hizi, mtafunga, tutafungua tena, mtafunga, tutafungua tena, na ni haki ya kila Mtanzania kuongea. Sawa eh? Na hata kukosoa ni haki yetu sisi. Kwa hiyo huo ujinga mlioenda huko kubadilisha kwamba sisi tunataka tume shule sio na nini, huo ni upuuzi wenu na kujiami kwenu na ujinga wenu. Kama watu mliwaza kwenda kuchukua mashehe ubwabwa kuambia waongee ule usenge, mliwaza kwenda kuongea na ule msenge msenge mle mfila ule mwandambo aende afanye ujinga ujinga ule. Sasa nyie mna akili kweli kwamba sisi tusiongee hivi? Tayari mtasikia mshwa kipande mnakata mnaongea. Sisi tumesema kabisa, tumesema kabisa, tumesema kabisa, tuna orodha ya kutosha. Yaani kama ilivyokuwa 29 ndio sasa hivi tunakuwa hivyo hivyo. 29 ukuona shule yoyote ambayo ilitoa moto. Kama mliona iwekeni hapo mwipost kwamba shule hiyo ilichoma na wanapanga nyingine tena. Iwekeni. Iwekeni tuone. Kwa hiyo sisi wajinga na sio wapuuzi, tunajua tunachokifanya na mpaka sasa hivi tunadili vitu hivyo na tunavizidi kumaki kila kitu.
Halo.
Kila kitu tulichojenga. Yote iwe ni Kinondoni, Sinza, Magomeni, kote sisi vitu tunavyo.
Nini shida?
Iwe ni Mwanza, Arusha, Dodoma, vyote tunavyo. Na wananchi sio wajinga, wanafahamu ile ardhi ya fulani, ulinunua kwa fulani, akajenga fulani, atimiliki nyumba ni ya fulani, kila kitu wananchi wanajua.
Unataka
Msifikiri watu ni wapuuzi.
Wasenge hao watoto nani wanaenda kununua lakini kwa Tanga ndio maana mimi hapo siwahi kwenda
Mkafikiri Watanzania hawa ndio kipindi kile, hakuna kitu kama hicho. Kwa hiyo msifikiri kama sisi watu hawajui, kila kitu tunajua. Yaani wewe uende huko si Mbezi, huko Mpiji Magoe, huko si Malamba, huko Ujenge, tunajua kabisa kwamba hii ardhi ilikuwa hapa, sasa hivi kajenga fulani huko nyumba ina.
lakini unashangaa tena shilingi ngapi?
Tunajua. Kwa hiyo siku hiyo mtashangaa Moshi, lakini Moshi mtaona tu wanatokea huku huku huku, kwa sababu kila kitu tumekimake na tunajua kila kitu.
1000 600.
Sisi wajinga kabisa.
Vitu vikiisha sio pa kununua hapa hela
Kwa hiyo siku hiyo shule zitakuwa salama kabisa, ili hiyo mlioposti mjue kwamba sisi hatukuongea hivyo, zitakuwa salama, lakini mali zenu hazitakuwa salama.
Saa hizi hapo tunapeleka hela maana tuko pambana tafuta hela ya kwenda
Full stop. Jambo hili kabisa mlijue kwamba zenu hazitakuwa.
kupeleka hela.
Kwa hiyo kama mnasafirisha kupeleka Zanzibar, mnapeleka kwa wapi?
Hebu nani, hebu uza kwanza afu muone muuze pata shilingi ngapi.
Kama kipindi kile mlivyosafirisha yale mabugatti, Ferrari wapi, safirisheni. Lakini vitakavyobaki sisi ni mali yetu, ni haki kuja kukiharibu kwa sababu ni kodi yangu mimi, mliiba.
Ndio nasema ndio uanze upya.
Ehe.
Alafu
Kama ilivyokuwa Hada akichukua mwizi lazima apigwe, atoe moto. Ndivyo hivyo hivyo na nyinyi mkiingia mkingi tutatia vile vile moto, mkiacha mali yani lazima tudili na nyie.
lakini kusababisha lori kwa sababu lazima upeleke zote, yaani unaweza ukapeleka hata 10,000 unajumua shilingi
Kwa hiyo basi naomba niongee na ndugu zanguni.
umeelewa?
Anasema subiri kidogo huyo. Nani tena?
Haya bwana.
Tito, kwani kuna shida?
Ah, endelea endelea.
Sikia DJ, endelea.
Huyu mjinga nani huyu hapa chini huyu? Anambia subiri nisiongee.
Nani?
Kaka Tito umewasha maiki, tunakusikiliza maongezi yako unayoongea huko. Kaka Tito, miki maiki yako basi.
Ah, ni mic yangu ilikuwa
Eh.
Ah, okay. Sawa sawa shida.
Mute mic yako kaka Tito.
Ya tayari kamute. Ah, mimi sikumuelewa ana hapa chini, kwa nikahisi labda anazungumzia mimi. Sasa mbona kaandika simu kidogo.
Jamani, naombeni mnifollow.
Okay.
Kumbe kuna mtu ana.
Jamani mumfollow huyu ni wala jamani, mumfollow huyu, mumfollow.
Okay. Walafu zingatia basi live. Ukiona kuna live zingatia kuwa karibu na simu yako ili ujue nini kinaendelea. Inaonyesha kabisa dhahiri kwamba haukuwa na simu karibu. Kwa hiyo umeingia tu kwa shamaki ukaongea. Okay, hakuna shida. Kwa hiyo ndugu zanguni, tuende kwenye point kwa sababu hii mambo ni ya kutoka kwenye leli huko. Okay, hakuna shida. Twende kwenye maelekezo ya kuzingatia. Mimi napenda sana ndugu zanguni watu wa maeneo ya Kibaha, Kibaha hiyo Mlandizi, watu wa hii Bagamoyo, hii Matumbi, Mapinga, hii kuja mpaka Bunju, watu wa ukanda huu wa yani Gongo-la-Mboto, watu wa kuanzia hii njia wapi hapa Chanika hii Kigogo, watu wa huko, watu wa Pugupugu huku, lakini pia hata hii njia ya Mbagala, watu wa Kisemvule, Vikindu, watu wa Chamazi.
Oya, nakwaje? Shtua watu bana, shtua watu. Hakuna watu wako.
Naombeni sana kama una rafiki yako ambaye unahisi yuko mjini mjini kuanzia Mbagala, hebu sogea basi.
Ah, sawa sawa.
Wewe wa Mlandizi una rafiki kuanzia hata atisi Mbezi, atisi Mbezi hiyo kwa Msuguri hiyo, Tembo Temboni mpaka Kimara, Baruti, Kibo.
Sasa nimemtuma Tony pale kwa Thomas Pikipiki, wacha aende. Nimemtuma Tony kwa Thomas Pikipiki.
Sogea basi hapa, jihifadhi kwa siku mbili hizo ambazo zimebakia. Mimi naamini kuwa kutoka huko itakuwa ni mbali mpaka ufike huku. Wewe unajua unakaa huko Bagamoyo huko wapi? Sogea tisi Bunju Bunju hii Tegeta fresh kabisa, sogea hapa. Lakini vile vile hata watu wa huku wapi huku wanapaita huku. Hata watu kama tuseme wa Mwanza, Arusha, kwa mazingira haya ambayo mfano hiki kitu nimeongea hapa, sogea sogea kama ni Danilia hapo wanaita Dodoma. At least unajua sasa siku mbili zimebakia au siku moja, sogea sogea kwa rafiki yako, mshikaji wako, mwana wako hapo. Sogea hapo mwanetu, sogea hapo karibu, jihifadhi kwa muda wa kushangazi, mjomba. Ili kikiape ni wewe tunafunga mlango unatoka unaingia hapo. Sasa unaniambia unataka utoke sijui ni wapi huko unapaita sijui ni Mlandizi, mpaka unafika sijui Mbezi saa ngapi, ni lini na ni saa ngapi? Tayari njiani huko vikwazo kibao. Kwa hiyo mimi na wasihi kwa msogee, sogeeni karibu karibu, maeneo ambayo ni mengi tu na mna ndugu na mna ndugu wa jamaa. Sogeeni karibu kama tulivyofanya 29, sogeeni karibu ili kina happen wetu bana nani usibane banwe. Sababu jambo hili wangu sio poa, jambo hili lazima twende tusende kinyonge. Sawa? Yaani jambo hili ni muhimu. Sasa mtu anatoka, ukuta mtu katoka sio fresh kavaa sijui dela. Sasa jamani kweli dela, jamani dela kweli dela, jamani dela. Acha kuvaa madela, vaeni nguo zinazoeleweka kama unavyoona unakwenda kwenye mazoezi. Tena sasa sana nguo za mazoezi zile. Safi kabisa zile. Jua kwa sababu hapa nikatoa zangu fresh Ubungo pale nikafika mpaka Posta. Kwa sababu ndo lengo hilo ndugu zanguni. Tukifika pale kwisha habari. Tukifika pale kwisha habari. Tayari Ikulu mapema tu kwenye by saa 4, saa 5 tuko pale Ikulu. Tayari tunataka Ikulu yetu pale, Ikulu fresh yetu pale tayari. Kigamboni pia mnavuka pale faster tayari pale Ikulu mapema tu. Saa 6 pale saa 7 tayari pale Ikulu yetu yote pale chini yetu. Hayo tuambia nini? Wakati huo tayari Samia ashakimbia huko. Atajua na maisha yake. Apotelea aishie huko. Umeona eh? Safi. Sasa twende pia kwa imani pia ndugu zanguni. Tuondoe hofu, twende kwa imani pia. Mimi na imani hiyo kwamba we saa 7 ile saa 6 tayari tuko pale Posta. Kwisha habari. Wewe unaniambia nini? Wewe uko wapi? Wewe unakuwa na hofu wewe kama nani? Unakuwa na hofu kivipi? Wewe una imani? Una imani ukitaka kulala usiku na sali. Unamuomba wewe unamjua? Unamjua? Si kwa imani tu. Kwa hiyo lazima tuwe ndugu zangu kwa imani ndugu zangu kwamba bana kufika muda fulani mimi tayari nishafika sehemu fulani. Kwisha habari. Gen Z yote acheni uzembe, acheni unyonge. Acheni unyonge ndugu zanguni. Haya, lakini kia mwisho ni mwashike mwingine aongee. Watu wa ukanda huu wa nini wa Kimara, hii njia yenu imekaa vizuri. Kwa sababu kwa nini naongea hivi? Njia yenu mara nyingi sana barabara lichimbo. Kwa hiyo barabara iko chini, mara nyingi nyinyi mnakuwa juu. Safi kabisa. Mkiwa mmekaa mazingira juu juu haya, mnaona sasa pale mbele kuna beria pale. Mnakuwa kwa juu, kwa mfano maeneo ya pale Temboni ile kwa Msuguri Bachamka ni juu. Nyinyi mnakuwa juu, barabara inakuwa chini. Sawa, yale mataa yote pale. Safi kabisa. Hata hii ya hapa hii kutoka kwa ukanda kwa Gwajima hii kuja mpaka Baruti hapa Bucha. Nyinyi mnakuwa juu, lori iko chini pale. Kwa hivyo mkakaa pale juu fresh, mkono bile ile pale wamekaza na manini kwenye bili wanakuwa 8 7 hawazidi yao. Yaani mara nyingi hao wazidi ni 8 7 kwenye beli ya moja. Haya mmechelewa kuvuka pale tayari wamekuta huko pale na machuma yao yale wamekaa pale. Nyie mko juu. Acheni kwenda pale, mkienda pale watu watawazingua. Kaeni huku juu, chukua chupa yako tena mara nyingi chupa za dompo hizi, mimi nazikubali chupa za wine zimekaa kwa urefu zile. Kaeni kwa juu, kama ni bodaboda fresh kaa kwa juu huku. Hawaoni, chukua ile chupa lako lile fresh lile la wine lile.
Wine ikiwa ni sijui Dodoma ile nini, wine yote ile chupa yake imekaa vizuri sana hii chupa ile. Chukua wine, fungua pipe ile pale ya petroli, mimi kidogo pale, nusu tu. Nusu tu isijae ile chupa. Nusu tu pale fresh. Ifunge pale kwenye kizibo kile kitoboi kile. Ingiza ile nini ile unaita ile kitambaa chote kizito, hata kitambaa chenye material fulani vya kama taulo kile. Safi kabisa. Kitie fresh kiberiti, rusha kule kwao kule chini. Sababu nyinyi mnakuwa juu ni safi na hakuna mtu anatoka kule chini awafuate kule juu, hayupo hata mmoja, hayupo. Watakaa pale safi. Huo ndo chokozi. Chokozi na taharuki ndo huo, kwa sababu mkishafanya vile watapiga bomu juu na hapo ndio kutakuwa mwanzo. Full stop. Kwa sababu sasa hivi wako makini sana sasa hivi. Hawataki kupiga mlipuko wote juu. Kwa hiyo mkifanya vile hawatakubali. Watawalingisha kule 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 mliko kule, mabomu kule safi tayari kinaitika tayari. Na Gen Z wanapopenda makelele tu, oh, wapi hiyo? Sehemu fulani. Twende huko huko. Kwisha habari. Kwisha, yani hapo ndio inakuwa mwanzo tayari. Kwa hiyo zangu mimi naomba tu niachie mic kila hivyo, yani tuzingatie hivyo na tuwe na imani kwamba tunaenda kukomboa nchi. Achana na hofu kabisa. Ondoa hofu na ondoa mashaka. Yeah, ingie mwingine pia.
Ambiwa uambie wasisahau na mishare.
Naomba nidakia hapo, nadakia hapo, naongezea tu.
Aya, basi naomba niongee kidogo.
Hata zile za jadi. Dakika moja tu namalizia tu pointi, nenda nenda umo umo yani.
Basi naombeni niongee.
Nataka kuambia ndugu zanguni kwamba hata kama una mishale nini, yani wewe tumia, yani ndo muda ndo huo sasa, yani mkuki nini wewe tu, yani kazi kwako, shabaha yako. Mbona wapo 8, sisi tupo kama 200 pembeni kama buku hivi. Tunamaliza faster alafu tunaingia mzigoni. Alafu vile vile nataka niwakumbushe gari isiingie da hapo. Yaani gari isiingie yani. Kuanzia Kibao kokote kwa polini huko. Gari zisiingie yani mjini yani. Kama kulala njaa tulale njaa wote yani. Yaani kieleweke yani gari isiingie, gari isitoke. Na vile vile wanaoshindwa kabisa kuja town wale. Wapo kwenye vijiji vijiji katikati huko. Yaani kule kote mnatia road block kule. Yaani ni nchi nzima tu, sio swala tu la Dar es Salaam. Huko sijui picha ya ndege huko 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 tunakiwasha. Kule Mlandizi kote mpaka Chalinze huko. Yaani inabidi kiwako kote. Yaani tena wanangu wa Tanga Tanga huko wananiangushaga kichizi, lakini safari hii tutuangushe. Hilo tu yani. Yaani gari isiingie wala sitoke da pale. Yaani hamna gari linatakiwa liingie au litoke. Hilo tu.
One love. One love, unataka kuongea ama niendelee?
Ah, nilikuwa nishanuna ila tu ngoja niongee, nimegaili kununa. Jamani, naombeni kwanza mnifollow.
Watu wanene nao tuna shida sisi.
Nimefunga.
Kitengo chetu tusisahau cha kuzuia magari barabarani. Endelea One Love.
Jamani, naombeni kwanza mnifollow. Yaani nimefungiwa akaunti zangu zote, nimekuta ziko suspended zote. Yaani hapa nipo mimi tu na hii akaunti yangu hapa mnayoiona ya Veronica, mnifollow jamani. Ila sipigi nondo maana nisije nikatekwa, lakini naombeni mnifollow.
Okay, asante.
Kwa mboga mboga.
Okay, Isaya unaongea, endelea. Okay guys, asante sana, nimewasikiliza wote kwa ajili ya tarehe 7. Watu tuko na hasira kwa kweli za kutoka tarehe 7, na Watanganyika wengi sana wapo ground wanangoja tarehe 17 ifike, tarehe 7 ifike. Kwa hiyo ndugu zangu, tujiandaeni, tujiandaeni wote kwa pamoja kwa ajili ya tarehe 7. Tarehe 7 zimebaki siku 15 tu, tutoke kwa ajili ya nchi yetu, kwa ajili ya Tanganyika yetu inayochezewa kucha kutwa, inachezewa. Nchi imekuwa haina chochote ndugu zangu, haina kitu chochote, hata system zao tu hamna. Yani imagine hata ile system tu ya kulipa watu, ya ile system ya kulipia bili ile ya DAWASA ile nayo ni mbovu. Yani mtu unalipa bili mwezi wa 5, unalipa bili mwezi wa 6, alafu tena unaletewa tena bili nyingine mwezi huo huo na umeshalipia. Yani mpaka unasema jamani, sasa hii nchi yani system tu imeshindikana kabisa. Yani nimeletewa bili Tarehe 7 nimelipa bili ya maji, alafu jana nimeletewa tena bili ile ile. Nikawauliza mbona nimeshalipia na message hii hapa, eti samahani, tulikosea. Yaani hata system zinawashinda kuzicontrol. Ndo mjue nchi iko hoi, haina chochote, inatutegemea sisi Watanganyika twende tukaikomboe. Viongozi ambao waliopo sasa hivi hawa, kazi yao wao ni kutoa matamko tu, hakuna kitu wanachokifanya, hakuna kitu wanachokifanya. Hata kama tukisema sisi leo tutulie, hakuna kitu ambacho watakifanya zaidi ya kuendelea kuuza nchi. Wataendelea kuuza nchi, hakuna maendeleo yoyote ya wananchi yataletwa Tanganyika. Kama ni mashule yatazidi kuwa yale yale, yatazidi kuchoka vile vile, mpaka wazazi mjichange, wazazi mjichange, mrekebishe. Kama ni mahospitali yatakuwa ni yale yale, hakuna mabadiliko ambayo yatatokea tena kwa sasa hivi na uongozi huu. Uongozi wa viongozi wanaopenda anasa, wanapenda matumbo yao kuliko wananchi. Kwa hiyo ndugu zangu, tuna wajibu wa kutoka tarehe 7. Tutokeni tarehe 7 kwa ajili ya Tanganyika. Tanganyika inamhitaji kila mmoja. Tanganyika inahitaji ukombozi. Twendeni tukaikomboe Tanganyika, ipo sehemu mbaya. Huwezi kuelewa kwa sababu unaamka unaenda kwenye mishemishe zako unarudi, lakini utaielewa baada ya miaka 3 mbele, kwa sababu hata tukisema 5 itakuwa ni mbali mno. Miaka 3 ijayo, ndugu zangu, Tanganyika kutakuwa ni nanilii ni zaidi hata ya hii nchi wanayo nchi maskini duniani, nimeisahau tu jina, kwa sababu katika nchi duniani sasa hivi na sisi nchi maskini, na sisi Tanganyika inaandikwa nchi duniani maskini, Tanganyika, Tanzania huwezi ukaikosa. Na ndo hiyo kila siku tunahubiriwa eti ina rasilimali nyingi. Ndo hiyo kila siku mnaambiwa kwamba sisi watu wa Ulaya wanatuonea wivu, na ipo katika orodha ya nchi maskini. Na nchi maskini haiangaliwi zile rasilimali, tunaangaliwa sisi wananchi tunaishije. Ndugu zangu, ukiona nchi inaandikwa katika orodha ya watu maskini ni ya nchi maskini ni tunaangaliwa sisi wananchi, namna tunavyoteseka, namna tunavyokula vichwa vya kuku, namna tunavyouza biashara zisizo rasmi. Ndo maana tunaandikwa tu maskini. Haviangaliwi hizo rasilimali, haziangaliwi sijui kwamba kuna mlima Kilimanjaro kuna nini, wanaangaliwaga wananchi. Wananchi wanaishi vipi? Wana hospitali, mwananchi wa Tanganyika akienda hospitalini anatibiwa vipi? Shuleni elimu ipoje? Hivyo vitu sisi Tanganyika vyote hatuna, ndio maana tunaandikwa katika nchi maskini, huwezi ukaikosa Tanzania. Na ndio maana ukienda kwenye nchi zilizoendelea utakuta viongozi wao wanajikita sana kuwapa wananchi maisha bora, hospitali, shule, maji, umeme, maradhi, kila kitu wanajikita sana viongozi, kwa sababu watu wengi wanaangaliaga maisha. Ili nchi iwe ina rasilimali nyingi, wananchi wake wanaishi vipi? Je, wanaishi kuendana na zile rasilimali zilizopo katika ile nchi? Kwa sisi Tanzania jibu ni no, tena big no. Unasema una mlima Kilimanjaro, haya tunaita watalii watu sasa waende sasa kwamba sisi tuna mlima Kilimanjaro. Uko wapi? Upo Moshi. Aha, twende tukaangalie watu waliozunguka ule mlima Kilimanjaro wanaishi vipi. Utakuta hana hata nyumba ya maana, hana, haelewi hata anakula nini, hana hata maji, hana umeme, alafu huyo ndo unamuona eti amezungukwa na mlima Kilimanjaro. Pesa inayotoka pale mlima Kilimanjaro inaenda wapi? Pesa inayotoka katika ule mlima inaenda wapi? Kama wananchi wa lile eneo lote wapo hoi taabani, umeme tu ni shida, maji wanachimbua chini machafu, wanakunywa yale yale.
Kwa Watanganyika tusidanganywe. Nchi yetu tunajua ina rasilimali nyingi ndio, lakini viongozi ni tatizo. Nimemsikiliza, namsikilizaga sana Heche anavyoongea kwamba sisi nchi yetu yani tumepata uhuru miaka 65, tupo ni sawa na nchi ya Korea, ni sawa na nchi ya Singapore. Lakini angalia hizo nchi mbili sasa hivi zina maendeleo makubwa, wananchi wake wanalipwa na hazina rasilimali kama sisi Tanganyika. Lakini angalia sisi Tanganyika, shida iko wapi? Sisi Tanganyika mbona tunazidi kuwa maskini, alafu nchi ambazo tulipata uhuru the same day the same time zenyewe ziko juu, wananchi wanaishi maisha mazuri, wananchi wanalipwa. Sisi Utanganyika kutwa tunauza korosho, kutwa tunauza maji ya kandoro, kutwa tunauza matembere. Tumechoka utumbo wa kuku. Nakuta mdada amejitwisha dishi kubwa la utumbo wa kuku anauza, atachuruzikiwa yale maji, maskini yumo tu. Huyo ndo mtoto wa Kitanzania au ni mtoto wa Tanganyika yenye rasilimali nyingi? Watanganyika tuna wajibu wa kutoka, tuna wajibu wa kukomboa nchi, tuna wajibu wa kusomesha na sisi watoto wetu shule zilizo za maana. Tutokeni Watanganyika tarehe 7. Tukiamua tunaweza, tukiamua kubadilisha Tanganyika tunaweza, tukiachana na mambo ya matabaka, mambo ya ubinafsi, sisi tuna uwezo wa kubadilisha Tanganyika yetu sisi wenyewe. Tutokeni Watanganyika kwa umoja. Siku ni 15 zimebakia, siku ni 15, tujiandaeni, akili zetu, miili yetu, kila kitu tujiandaeni kwa ajili ya kutoka kwenda kukomboa Tanganyika. Na ndugu yangu, mimi nataka niongee kitu kimoja cha mwisho. Tarehe 7 usitoke asubuhi, tuanzeni kujiandaa usiku kama wao wanavyojiandaga usiku. Tuanzeni kusogea maeneo ambayo yana watu wengi. Tuanzeni kusogea maeneo ya stendi, tuanzeni kusogea maeneo ya masoko, tusogeeni sogeeni karibu. Saa nne usiku ya tarehe 6 ile, jiandae kula, nenda sehemu ambayo ina watu wengi. Kwenye hizi nanili za bodaboda, hivi vituo vya bodaboda, tuweni round, yani round barabarani, tujikusanyeni maeneo ambayo yana watu. Na ndugu yangu, kitu kingine, Mtanganyika utakayetoka tarehe 7 usitoke kizembe, usitoke kizembe. Toka na kitu chochote cha kukulinda wewe kama wewe. Ukiachana na vyakula, kila siku tunatoa elimu ya kuhusu kutoka tarehe 7, unatoka na kitu chochote cha kukulinda. Mimi nasema kila siku kwa mdada au mkaka au mbaba, unaona huwezi kubeba kitu hata cha ncha kali, chukua pilipili za kusaga zile, weka kwenye kikopo. Usikubali kabisa askari akubeba kuweke kwenye defender. Usikubali Mtanganyika yeyote utakayetoka tarehe 7. Chukua pilipili, mwagie yule atakayekuja, askari au mgambo, whatever. Chukua zile pilipili, weka za unga zile, weka kwenye kikopo au kwenye mfuko. Beba, beba viwembe, beba sindano kwa ajili ya kujikinga na hawa watu wenye nundu waliotutishia. Sindano zinafaa sana kwa watu kama hawa nundu, hawa akina Magoti. Ukiona anakuja mbele, toboa ile nundu. Hatuhitaji kabisa watu wenye wanatutishia eti wamepitia nini mapigo ya Kosovo. Hatuhitaji. Mwagie hata pilipili, chukua pilipili. Usikubali, tusikubali kabisa kama Mo 29 kukamatwa na maaskari, kuwekwa kwenye defender, sijui kupelekwa vituoni.
Hata tindikali, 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 kama una uwezo.
Hatutaki, hatutaki kabisa. Kwa hiyo ndugu zangu, ukiona wewe huwezi kubeba labda panga, huwezi kubeba labda chochote kikubwa, chukua pilipili, chukua hizo tindikali, chukua hata mafuta ya taa.
Usikubali askari ya kubeba kuweke kwenye defender. Mwaga pilipili wawashe machoni, alafu wewe tembea. Tujirindeni kwa silaha hizi ndogo ndogo. Beba viwembe. Yule atakayekuja kukushika pingu mpaka akushikanishe hii mikono, mchane. Mchane mikono yake, chukua viwembe weka kwenye kibegi chako. Usikubali Mtanganyika kabisa, usikubali kubebwa kuweka kwenye defender, sijui upelekwe vituoni. Kama Moi 29 vijana walibebwa wengi sana kupelekwa huko vituoni. Tusikubali this time, hatukubali. Hatukubali kabisa. Tubebeni hizi silaha za kutulinda sisi wenyewe. Tubebeni hizi silaha ndogo ndogo, beba hata mafuta ya taa. Enzeni ukiweka mafuta ya taa kwenye hizi chupa za maji, enzeni ule mfuniko utoboe toboe kwa juu. Utoboe toboe kwa juu ili iwe ni virahisi wewe kubinya yale maji, mafuta yale, kumbinyia mtu atakayekuwa anakuja mbele yako labda kukukamata au kukupiga au kukufanyia kitu chochote. Unamnyunyuzia, una spray hivi yale lile kopo maji yanatoka ambayo ndo mafuta. Ile pilipili una uwezo wa kuichanganya pia na maji au unaichanganya na mafuta ya taa vile vile. Unarusha. Tusikubali Watanganyika, tusikubali. Tusogeeni maeneo ya stendi, tusogeeni maeneo yenye watu wengi, tusogeeni na maandamano tarehe 7. Ndugu yangu, usinyoshe barabara tu. Maandamano tunaanzia huku chini, tunaanzia huku chini. Hapo ulipo wewe, anza maandamano. Watu kama mpo Magufuli huko hapo hapo, kusanyika hapo hapo, kuwa round hapo hapo, utatukuta na sisi tuko pale pale. Na kama ukimuona askari usimuogope, usimuogope. Atakapokusogelea anakuhoji maswali, usimuogope, mkazie macho, mkazie macho. Anakuuliza unaenda wapi, mwambie mimi niko hapa nasubiri ndugu yangu anatoka mkoani. Akikuletea za kuleta, wewe piga piga makelele, alafu sisi tutakuwepo pale raundi, kwa sababu tutakuwa hatutajuana pale, ila ukishapiga kelele tu kwamba unazinguana naye yule askari, mfano anakwambia sijui rudi nyumbani, sijui nini nini, hapo hapo anzisha.
Filimbi, filimbi, filimbi Sablizi, tumesema filimbi. Kila mwanaharakati uhakikishe una filimbi. Hapo hapo nataka ukazie filimbi.
Yeah, na filimbi, unapuliza filimbi, tunajua kabisa huyu ni mwenzetu. Kwa hiyo ndugu zangu, sidhani kama watu wa Magufuli tutaangushana. Tutakutana pale kwa wingi sana. Filimbi tusikose, kwa sababu filimbi pia ni ishara kubwa sana ya kujua kwamba huyu ni mwenzetu. Kwa hiyo watu wa Magufuli tusikose, yani watu wa Mbezi, Kibaha, sijui toka sogea pale. Stendi ni kubwa ile, stendi ni kubwa ile, iko juu chini, sogea pale. Ukishapuliza kipenga tu, mimi nitajua uko sehemu fulani, yule ni mwenzetu. Mwingine akipuliza tu tunajua, oh, kumbe niko na wenzangu hapa, tayari nitapata ujasiri. Mimi nikipuliza alafu mwingine atapuliza kule, tayari mimi nitapata ujasiri, kumbe sehemu fulani au pembeni kule kuna mwenzangu. Kwa sababu pia sisi hatujuani. Mimi naweza nikawa pale na usinijue, tunajuana kwa sauti, labda mpaka niongee na mimi sauti yangu naweza nikaongea hata usinijue kama ni mimi ambaye napiga nondo saa hizi. Sauti ya nondo ni nyingine kabisa na sauti ya kawaida. Si tukija kwenye nondo tunakuaga tunapiga nondo tu na sauti za nondo, sauti zenye mamlaka. Lakini tukiwa kwenye maisha halisi hatuna hizi sauti, tuna sauti zingine kabisa. Kwa hiyo unaweza hata usinijue kabisa nikiwa naongea mimi huko ground, lakini ukipuliza firimbi tunajua kabisa huyu ni mwenzetu. Kwa Watanganyika, mimi ndo hayo, tutokeni kwa wingi. Tanganyika yetu inatuhitaji sana. Tarehe 7 ndo tarehe ambayo ni ya kuleta ukombozi Tanganyika. Tarehe 7 ni tarehe ambayo tunaenda kufanya mageuzi makubwa sana. Tarehe 7 ndo tutapata katiba mpya. Tarehe 7 ndo tarehe ambayo itatufanya Watanganyika tuwe na uhuru wa kuongea, tuwe na uhuru hata wa kuonana. Tungekuwa tuna uhuru hapa saizi, tungekuwa tunapiga nondo kwa live video, kila mtu anako huru, lakini hatuwezi kwa sababu ya hawa magaidi wanatutishia kila siku.
Tunajificha mno. Hatuna freedom ya kuongea, hatuna freedom ya kujieleza, hatuna freedom yoyote. Mtandaoni tu hatuna uhuru.
Namwambia nani Kikwete. Natoka nani shuleni naenda kanisani namwimbia Kikwete, mchungaji ananiambia muombee kiongozi wako. Nani Kikwete? Kikwete ni muombee na familia yake, leo ndo anakula nchi. Kwa hiyo mimi nimekuja duniani kumwombea Kikwete, ndo maisha yangu jinsi yalivyo. Nini maana yake? Tusitengenezewe limitation wa Tanzania. Uko na limitation duniani ni pazuri sana. Duniani ukitembea ni pazuri, ukiwa na pesa na pesa umezikalia hapo kwenye hiyo ardhi ulipo, hapo unapofukuta wewe unasema kwamba nimelalia njaa, kuna madini yako chini hapo, kuna kitu kiko chini kinabadilisha maisha yako. Lakini CCM amekwambia ngoja nipande ndege nikatafute mtu atakayewekeza. Angalia bandari yetu. Samia alipanda ndege mara mbili akaenda Uarabuni, akawekewa picha, mnara wa picha ile, tukaoneshwa. Kesho asubuhi ile bandari kabinafsishwa. Aliyobinafsisha mwanasheria mkuu akamwambia usibinafsishe, akampa uongozi wa jaji kuwa mjaji mkuu, akamtoa yule jamaa, akamwingiza Mzanzibari mwenzake, akampa, akasaini mkataba yule. Bandari ikaenda. Tanganyika, jipambanue mwenyewe, wewe unatafuta nini? Fanya mapinduzi kama nilivyokupa mfano hapa. Ngoja niwaoneshe hapa. Sijui nawashaje video. Ngoja niwaoneshe tu. Mimi napenda kuishi katika evidence.
Hapa baba ni audio, hapa hatuoni kitu.
Okay, amuoni kitu. Hawa jamani matajiri.
Tuelezee.
Na mimi siwezi kuwa raia wa hapa. Nimeishi miaka 10 namwambiaga Mungu, kwa nini uliofanya wa matajiri? Nikasoma historia yao jinsi walivyofanya utajiri. Nikawaangalia, nikawachunguza miaka 10 niliyoishi hapa, nikaona utajiri wao jinsi walivyo. Nikamwambia Mungu, kwa nini wale wa Tanzania umewafanya wanameza dawa za ukimwi, hawana kitu chochote? Mungu akaniambia CCM imewafanyia limitation, hawezi kwenda sehemu yoyote. Nimewapa mfano mama yangu mimi mzazi, mama yangu hajui hata visa iko vipi, hajui hata passport iko vipi. Yule mama hakutengeneza limitation, alitaka niende shule, alitaka nisome na hajui hata Kiingereza. Nikimwambia yule mama hawajui, hajui kitu chochote. Kwa ajili gani yule mama kutengeneza limitation kwamba haliona mbali? CCM haioni mbali, CCM inaona uwekezaji ndo dili. CCM inaona kwamba wewe ukitawaliwa ndo dili. CCM inaona kimpa bandari Mwarabu inaona wewe ndo dili. CCM ikimwona mde ukimeza vidonge vya ukimwi ndio unaona dili. Kesho watu wanaambukiza ukimwi, CCM ndio unaona yeye ndio dili. Ukisikia Samia na mabilioni wewe ndio unaona dili. Watanganyika nyanyukeni, angalieni tunaenda wapi. Simameni, jiungamanisheni wenyewe wenyewe pamoja, tuone tunaenda wapi. Leo ukiangalia unakaa sehemu unaona nani mama miaka 70 anauza t-shirt, anauza nani, hana kitu chochote. Watanganyika tusimameni, pambana ndani ya nchi yako, bora ufe, lakini unajua kabisa umemwacha mtu, hata kaburi lako ataliona, kaburi lako atalisema kwamba huyu mtu alipigania. Angalia rais wa Namibia ametoka Namibia, amekuja kutoa heshima katika kaburi ambalo watu walipigania uhuru katika nchi yake. Asema hao watu ni watu wa muhimu sana. Hapa walipigana nani vita na Denmark siku ya tarehe 17 mwezi wa 5, wana stop kila kitu, wanafanya sherehe, wanaenda kwenye makaburi, wanasema hii ni heshima kubwa. Sisi makaburi ya wenzetu Mei 17 makaburi yao hatujui jinsi alipo. Watu waliopambania uhuru. Leo mi na wewe hatujui kesho yangu mimi na wewe tutameza dawa za virusi vya ukimwi. Hilo ndo gereza CCM ambalo limetujengea sisi. Wacha madini yachukuliwe, wacha bandari ichukuliwe, we nyamaza hapo. Ukiamka asubuhi usikie taarifa habari kwamba kitu fulani kimebinafsishwa, usikie raha. Alafu hiyo pesa haikusaidii chochote, inaenda kwa Abduli, inaenda kwa mtu fulani, haikusaidii kitu chochote. Ingia barabarani, pambana. Hapa ninapozungumza niko nchi ya watu na uwezo wa kupiga kelele, hakuna mtu anaweza kunizuia. Ni wana mapinduzi walifanya nchi hii na nikawa free, hakuna mtu ananiambia wewe ni mtu mweusi ama ni mtu mweupe. Lakini na makaburi yao yanapewa heshima kila kukicha, wanasema hao ni watu ambao walikomboa nchi hiyo, walifanya mapinduzi.
Kwa hiyo Mtanganyika, simama, pambana ndani ya nchi yako, leta mabadiliko. Unatishwa na mtu kama huyo jamaa nani sijui wa wapi huyo jamaa na kibiongo kimeota nani, wanamuita nani huyo nani, mkuu wa wilaya amevimba mgongo nyuma, anasema mkizungumza, yani umefanywa limitation mpaka sauti yako mtu ana mlemavu anakuja anakuambia ukizungumza, huyu Samia anakuja ukizungumza na kumaliza, watu wanapotea. Man, hujui maisha mazuri. Maisha mazuri sio kwenda baa kunywa pombe na kwenda kulala na mwanamke. Hayo sio maisha mazuri. Maisha mazuri unakuwa travel. Angalia watu walivyofanya mapinduzi, wana gesi na oil. Nchi imefanya mapinduzi. Ukitoka kwenye katiba tunaona kwamba mapinduzi ya gesi na oil. Nchi ya Tanzania ina nchi zaidi ya 6 inategemea bandari ya Tanzania. Leo hii unauza bandari ya Tanzania. Ah, mamai walai. Bandari 6, nchi 6 zinategemea. Rwanda wanategemea, Burundi wanategemea, nchi kibao zinategemea. Unaenda kumpa Mwarabu. Yaani ile ni sehemu ambayo ni security. Ayu, hapa Norway kama hujaishi miaka 10 huwezi kufanya kazi ya airport, huwezi kufanya kazi bandarini. Wanakuambia kwa ajili ya security ya nchi yetu. Sio kasoma mchezo wa bandarini ama mchezo wa nani wa airport ukatuletea mabomu ukapewa milioni kadhaa kwa ajili ya kutuangamiza. Wako security wanaangalia maisha yake, maisha yao. Leo hii bandari anapewa mgeni. Ase wewe ni yani sasa ni chumba chako unaenda umpa mgeni. Wewe uko na mke wako unamwambia mgeni lala kwenye chumba changu. Wewe ni mwanaume mpumbavu. Hutakaa uishi katika maisha haya. Yaani huyo mama amekudharau, Mzanzibari amekudharau kipumbavu, kipumbavu kweli kweli. Bandari unampa chumba, bandari ni chumba cha Watanzania, ya Tanganyika, cha kulala. Chochote kitakachoingiza pale kila mtu anajua, hata nani mwenyewe mtu wa Rwanda hataki kujua. Mpaka Mrwanda mwenyewe anatuheshimu. Mrwanda kwa jigana anaheshimu, maana Mrwanda anajua kabisa nikiingiza silaha za vita hapa, huyu Mtanganyika anajua. Kwa hiyo huyu usicheze naye, ngoja acheze naye kisaikolojia. Usiangalie Kagame anapo nani. Kagame anacheza na Tanzania vizuri. Anajua Mtanzania huyu akiletea kwara tu, kesho asubuhi anaangamiza nchi yangu. Kwa maana anajua silaha zote anazotumia. Kwa Tanganyika mko wapi? Tunasubiri wote tumieze nani dawa za nani za ukimwi. Ndio CCM anakupeleka huko. Umeze dawa za ukimwi ndio unafurahi. It's enough is enough Watanganyika. Tubadilike, tuingie barabarani, pambania nchi yako. Huyu mama breakthrough inapatikana Tanganyika. Nimebaki wiki kadhaa. Yaani sio muda mfupi. Nimebaki muda kadhaa. Huyu mama mpisha pigwa limitation. Tanzania sasa hivi ndege yake haruhusiwi kuruka anga ya Ulaya. Samia haruhusiwi kuingia Ulaya tena, ameshapoteza CV. Alizunguka ameshapoteza CV.
Mazoezi yako mbio uweke choo, maanake mtoto wa Sami eh.
Tuingie barabarani komboa nchi. Pambana kwa ajili ya kizazi chako. Kesho mtu akija kwenye kaburi lako aseme kuna mtu alipambana.
Ripoti kwa babako.
Huyu mwanaume alipambana.
Choo kina watu mimi toka mazoezi
Usiishi ile maisha ambayo unajiangalia wewe mwenyewe unarizika.
Ah,
Hakuna mtu aliambiwa kwamba akate tamaa. Hata Yesu mwenyewe alivyosulubiwa alipambana, alitukomboa sisi tuliofanya dhambi.
ya mapema. Kwani usiku ulifanya chochote kwenye mashine anza kuzunguka uongee, mtu aingie chooni uongee.
Aliingia katika vita Yesu akatukomboa sisi. Waislamu wanamuita Mtume Muhammad, alipambana kwa ajili yao, wakahakikisha kwamba hawa wanaingia katika ufalme mzuri. Leo hii shetani amekamata nchi, unashindwa kupambana. Haya bana, asanteni.
Asante sana kaka John, sijui nikuite kaka, sijui nikuite faza, maana nahisi umri unanizidi mbali. Hawa wajinga wanatulizia ndugu zetu. Umeongea hadi umelia, yaani haya taisha kaka.
Bro, mi nimelia kwa ajili gani?
Haya.
Ngoja nikwambie kitu kimoja, nimelia kwa ajili gani? Katika Watanzania milioni zaidi ya 60 nimekuja kuishi nchi hii. Mimi sio kwamba ni bingwa sana, mimi sio kwamba ni mtu sahihi. Mimi nimejiona ni Mwenyezi Mungu kanipa bahati. Bahati hii aliyonipa hii lugha ni nisiache kuzungumza.
Na nilivyokuwa kipindi sina kitu chochote, nimezaliwa kwenye nyumba maskini, nilimwambia Mungu nipe, ni Mungu nipe. Na yule mama alivyoniambia nenda shule, sikujua ananitengenezea nini. Sasa hivi ndo nakiona. Kwa hiyo ninapozungumza hivi katika Watanzania milioni 60, sijatoka kwenye familia utajiri, nimetoka kwenye familia umaskini. Na haya ninayozungumza, najua mimi hakuna atakayerisi katika familia yangu mimi. Mimi nitapita hapa, nitakufa kesho asubuhi. Watoto watakayeishi hapa nitawaacha hapa hapa Nuru, watakuwa na future nzuri. Hawatajua tena Tanzania, nitakuwa nimeshaondoka. Lakini haya nazungumza kutokana na Watanzania milioni 60. Leo ningekuwa nimepata ukimwi, leo ningekuwa dereva boda boda, leo ningekuwa mtu fulani, leo ningekuwa mtu fulani. Lakini Mungu alifanya neema ikafika sehemu hapa. Nimefika sehemu hapa napata hela ndogo, sio kama nirizike sana ama nijisifu sana, jione kama mimi ni familia katika nchi hii. Nimechagua kwamba mimi ni Mtanzania na nitakuwa Mtanzania na nitakufa nikiwa Mtanzania. Hayo ndio naweza kusema. Asanteni.
Shukrani sana. Shukrani sana my brother John. Haya, nataka nikwambie, nataka nikuhakikishie, haya yote tutayamaliza tu sisi Gen Z. Tumekubali chochote na lolote litokee, lolote na liwe, wajipange, wafanye nini, watuwinde, watuweke mamilioni 100 kwa ajili yetu. Hatutaogopa, hatutaogopa, hatutarudi nyuma, hatutatishwa, hatutatishika, hatutambwera, hatutalegea. Nchi yetu kwanza, au kifo tutashinda. Iko hivi, ngoja niwaambie ndugu zangu, iko hivi. Nimeona nchi ya Uarabuni moja inalalamika, Samia mbunge sijui Samia amekopa dola milioni 100 na kitu. Unajua dola milioni 100 kwa pesa za Kitanzania ni matrilioni ya fedha. Hizo pesa mimi na wewe hatujaziona. Hizo pesa hata UVCCM hajaziona. Hizo pesa wamejenga mahoteli ya kifahari. Hizo fedha wamejenga mashowroom ya kifahari, wanauza magari ya kifahari. Hizo fedha wamejenga sheri kila wilaya, kila mkoa. Hizo fedha wamewekeza kwenye maisha yao binafsi. Tarehe 7 mwezi wa 7 tunakwenda kuzisachi hizo fedha kwenye majumba yao. Tarehe 7 mwezi wa 7 tunakwenda kuziteketeza sisi wenyewe. Hatutaruhusu ardhi yetu ya Tanganyika ikaendelea kujengwa mahoteli ya kifahari yaliyo na damu za ndugu zetu waliotekwa na kuuliwa. Hatutaruhusu kuendelea kuacha magari ya kifahari yamenunuliwa na mashowroom yanamilikiwa. Hatutaacha mali yeyote ya fisadi yeyote, kwa sababu tunajua zile ni kodi zetu, kwa sababu tunajua zile ni damu za ndugu zetu waliowatoa kafara ili wakae madarakani. Ndugu zangu wa Tanganyika, yeyote ulioko hapa, yeyote ulioko hapa, mwambie mwingine na mwingine hii ifike. Kila Mtanganyika hii mwamshe. Hatutaandamana tukaacha vitu vya mafisadi salama. Watu wana hasira ndugu zangu, watu wana hasira. Watu ndugu zao wametekwa zaidi ya 2000 na watu ndugu zao wameuliwa zaidi ya watu 10,000 na kitu. Hizo hasira zote tunataka tukazimalizie kwenye mali zao. Hizo hasira zote tunataka tukazimalizie tarehe 7 mwezi wa 7. Mali zao zinateketea na wao wanatoka madarakani. Nchi yetu inabaki bila mali zenye damu ya ndugu zetu. Nchi yetu inabaki bila mali za wizi zilizojengwa, mahoteli, mashowroom, yote tunakwenda kutia kiberiti. Maofisi sijui ya TRA hayo, tieni kiberiti, kwa sababu hawa wajinga wa TRA pesa zetu zinachotwa. Mtoto wa Abduli, mtoto wa Samia ambaye ni Abduli anaenda kuchota, anaenda kuchukua pesa TRA kama anaenda kuchukua dukani kwake. Hebu angalia, Mange Kimambi aliposti Abduli anaenda kuchukua pesa TRA.
Kama vile zile pesa anaenda kuchukua dukani kwake, alafu mimi niandamane niache salama ofisi ya TRA, niipite kabisa, naandamana, nimeweka mikono kichwani eti ni amani. Hakutakuwa na amani. Hatutaisaidia CCM kuionyesha dunia kwamba tunaandamana kwa amani, nchi yetu ina amani. Ni bora dunia ijue Tanganyika ilikuwa na amani, lakini kumbe ni ndani kwake, ndani kwa ndani ilikuwa inatokota na kuchemka na mauaji. Hakuna kusapoti maandamano ya amani kwenye nchi ambayo haina amani. Narudia, hatutasapoti maandamano ya amani kwenye nchi ambayo dunia sasa hivi inajua hatuna amani ndani yetu. Dunia inajua hatuna amani, ndo maana tumenyimwa misaada. Dunia inajua hatuna amani, ndo maana tumewekewa vikwazo. Alafu tukaandamane kwa amani ipi? Wazungu wenyewe wanajua hatuna amani. Iko hivi, iko hivi, hebu nisikilizeni. Iko hivi, mwizi akiuliwa na raia akachomwa kiberiti, inasemekana kwamba ni wananchi wenye hasira kali wamemchoma mwizi. Wananchi hao hao wakiwa na hasira kali wakaenda kuchoma nyumba ya Mwigulu Nchemba, inaonekana ni vibaka wasiojitambua waliotoka nje ya nchi, majizi, watia fujo. Sikilizeni, sikilizeni, iko hivi, wao wanatoa kauli za kututisha, kauli za kutuua, kauli za kutukandamiza. Sioni mwanaharakati yeyote akiwa analizungumzia hilo, ila sisi tunatoa kauli ngumu, kauli kama zao, kauli za kutisha. Tunaonekana tuna makosa kwamba tunawapa la kufanya polisi. Iko hivi, tunajua polisi wamejipanga kwa ajili ya sisi tusidai haki zetu. Adui yetu ni CCM na polisi wote. Hatutawachagulia maneno ya kuambia. Narudia, hatutawachagulia lugha za kuambia. Wao hawachagui lugha za kutuambia. Tumeishaitwa vibaka, tumeishaitwa watovu wa adabu. Mimi nimeitwa mtovu wa adabu, wewe umeitwa mtovu wa adabu. Sasa tunatakiwa twende kitovu cha adabu, yani twende kama watovu wa adabu. Kumwambia Samia kwamba tunarudi barabarani inaonyesha ni utovu wa adabu, kwamba yeye ni mama mkwe wetu au mama yetu mzazi, kwamba tunaenda kumchungulia chooni anaoga. Kwenda kumtoa Ikulu ni kama tunaenda kumchungulia mama yetu chooni anaoga. Sikilizeni, asijitokeze mtu dakika za mwisho hizi anawamotivate mtoe mafunzo au mtoe nondo zinazoashiria amani. Msirubunike hata kidogo, msisubutu kurubunika hata kidogo. Dakika za majeruhi hizi, Watanganyika wana hasira vifuani mwao, Watanganyika wana maumivu kwenye vifua vyao. Acha wakatapika hayo maumivu kwenye mali zao hawa mafezuli, acha wakatapike hizi hasira. Waacheni Watanganyika wakapiga viberiti hizi mali zao. Waacheni Watanganyika wakashusha hasira zao. Tumekanyagwa vya kutosha, tumepelekwa mbio mbio vya kutosha. Hatutachagua silaha, hatutachagua maneno ya kuishi na adui. Kama uko hapa unasubiria kutoka bila kitu chochote mkononi mwako, subiri kwanza, usitoke. Acha sisi tutoke, ambao tutakuandalia njia iwe nzuri. Sasa ndo uje na mabango yako. Lakini kama uko hapa unakumbuka vifo vya ndugu zetu, unakumbuka utekaji unaoendelea, unakumbuka wizi unaoendelea kwenye nchi yetu, unakumbuka kila kitu kibovu kinachoendelea katika taifa letu, paza sauti, wananchi watoke wakiwa na hasira kali. Kama serikali yenyewe inatambua kuna wananchi wenye hasira kali wanapomchoma mwizi, inashindwa nini kutamka wananchi wameshikwa hasira kali kwenda kuwachoma wao na mali zao? Iko hivi, ngoja niwaambie, iko hivi. Nepali waliikomboa kwa kiberiti, Nepali walikomboa kwa kiberiti mpaka kuna mawaziri waliuliwa. Ndugu zangu, mliona video mawaziri wanauliwa, mliona video mawaziri wanauliwa mpaka wengine wanapanda helikopta kukimbia Nepali.
Saa 9 usiku. Nikaenda katika nini? Ah, siendi kwa nini? Siendi kwa mpango wa kando kama hivi.
Wananchi wenye hasira kali wanapohitaji nchi yao hawachaguliwi cha kufanya, hawachaguliwi cha kuongea. Wangekuwa wanatenda haki, tusingeyaongea haya yanayoumiza mioyo yetu. Wangekuwa wanatenda haki, tusingetamka kuchoma nchi yetu.
Bwana wakati huo kweli kweli.
Nchi yetu itabaki salama, wala hatutaiunguza, ila mali zao hazitabaki salama, hazitabaki salama, hazitabaki salama. Sikilizeni Watanganyika tulioko hapa watu 114. Sisi ni motivation speaker wote tulioko hapa juu, sisi ni motivation speaker.
Hapa ni mwanamke mwenye unajua
Yani sisi tunatoa kama order, yani sisi ni kama majenerali, sisi ni kama makapteni wanaofanya hii kazi, wako ground.
kwenda unajua nyongo.
Acha tumotivate watu wakachome mali zao, kwa sababu wanalinda hizi mali zao, wanalinda haya madaraka yao, ili wasitoke Ikulu, ili waendelee kuweka mali zao hizi ziendelee kudumu miaka na miaka, wakati hizi mali zao zimejaa wizi, ufisadi na mauaji na damu za ndugu zetu.
Kuna wakati mwingine yola vizuri. Mane hela mwanzo mwanzo.
Tunaenda kusafisha nchi yetu, tunakwenda kusafisha nchi yetu. Tunapokwenda kukomboa nchi yetu, hatutaruhusu mahoteli ya kifahari ya kina Abduli yanaendelea kuwepo salama.
Mwakili.
Tunapokwenda kukomboa nchi yetu, hatutaruhusu showroom zote za kina Abduli zinaendelea salama. Tunapokwenda kukomboa nchi yetu, hatutaruhusu hata kidogo mabasi ya kina Shabibi wanaotishia raia kuwafira yakiwa yanatembea barabarani. Hizo zote ni najisi. Kama ni najisi zinahitaji moto, kama ni najisi zinahitaji kiberiti,
Pale
Baadaye ndo alikuja akafungua sasa kidogo, kuna kidogo kidogo Barsheba akafungua mjazo mwingine kidogo Mtopanga
kama ni najisi zinahitaji kupigwa kiberiti. Watanganyika mlioko hapa, tarehe 7 mwezi wa 7 tunatoka, lakini tunakwenda kusafisha nchi yetu, tunakwenda kuisafisha nchi yetu, tunakwenda kuchukua nchi yetu na kuisafisha moja kwa moja.
tena ikaanza kununua, lakini mimi
Sasa
Kuna hela
niwaambie tu kitu au niwakumbushe, nondo zetu zikiwa za kirokorerokore Kikristo Kikristo au Kiislamu Kiislamu, live zetu hazishushwi wala akaunti zetu hazifungwi.
marehemu
Nondo zetu zikiwa za zinazoenda kugusa maisha yao, kugusa biashara zao, kugusa uchumi wao, kugusa madaraka yao, live zinashushwa, akaunti zinablokiwa.
Kwake
Sasa hiyo ndo vita original, hii ndo vita original.
kutoka Dubai.
Mkiona mnapiga nondo, akaunti ipo miaka yote, ipo wiki nzima, ipo, haiblokiwi. Hiyo akaunti, hiyo live haijapiga vita.
Hiyo ni sawa kabisa, hiyo ni sawa kabisa.
Hiyo akaunti au hiyo live haijapiga vita.
Bwana kama huyo
Raha ya vita wajibu, raha ya vita wajibu, raha ya vita hii waijibu.
Bro,
Wanaijibuje? Wablock akaunti zetu, tutafungua zingine. Iko hivi, mimi sitishwi, mimi sipangiwi cha kusema wakati ndugu zangu wameuliwa. Maneno yangu hayana uzito kuliko uhai wa ndugu zangu, kuliko uhai wa watu waliotekwa na kuuliwa. Asije mjinga mmoja yeyote hapa na wahubiria amani.
Maisha ya hayo
Nawarudia ndugu zangu, kama mtahubiriwa amani, mimi mnitoe kwenye hiyo amani.
no ya no
Nitafungua au nitamuita mtu ambaye tunaongea lugha moja, tutafungua live ya kuambia watu hawa watu wanatoa maneno mazito kila kukicha.
hata
Wanakuwa wilaya wanasema hakuna hata umbu itakayoandamana, wakati wanajua sheria inaruhusu maandamano.
Kalala fofo
Wakuu wa mikoa wanasema nguvu itakayotumika ni mara mbili ya iliyotumika Moi 29.
Yenyewe lilipuka wapi? Kama Raslakande lilipuka jana na hawakusikia.
Alafu nyinyi mnaogopa. Kwa nini mnaogopa? Kwa nini mnaogopa?
Samahani bro kwa kuingilia, subiri, samahani kwa kuingilia. Watanzania tulifundishwaga na unajua kuna limitation nao za education Tanzania ziko nazo. Huyu ni mwanasheria azungumzage, huyu ni kitu fulani, huyu ni baba, huyu ni shangazi, hatakiwa azungumze hivyo. Ni ujinga, limitation wa CCM ile wanana. Huyu ni mwanasheria hatakiwa azungumze hivyo.
Mnaonekanaje katika jamii? Hiyo ni ujinga, walifundishwaga ujinga. Wewe niwaambie kitu kimoja. Mimi niko Nuru hii hapa, elimu ndio imenileta hapa. Nadili na mambo ya nani ya chemical. Na brother yangu mwingine anadili na ni baria, ni engineering, yuko nani. Sasa hivi ninavyozungumza naye yuko China. Anadili na meli.
Ngoja nimalizie John, ngoja nimalizie.
Subiri, subiri, ngoja nimalizie, subiri, ngoja nikwambie kabla hujaongea bro. Ngoja nikwambie kitu kimoja. Kuna material mengi hao wazungu wanatutegemea sisi kutoka Tanzania. Nazungumzia nchi yangu. Umeona kama nani Kongo, Kongo inapigwa vita. Kuna vitu vinapatikana Kongo. Hiyo simu na uliokopo nayo na mimi niko nayo, kuna material yako ndani ya simu, ndio Kongo inapatikanaga duniani kote. Tanzania ukizungumza, kuna material mengi yanapatikana mengi sana. Mengi sana yanapatikana Tanzania. Ukizungumzia mambo ya nani ya chemical, ukizungumzia mambo ya kuwezesha nani ya meli, yanapatikana mengi Tanzania. Ndio maana mwekezaji yoyote anakuja Tanzania hawezi kusita, kesho atasaini.
Constable Kenya